Yes, yeah, hi. Ni ajeni? Cheki mniongeleshe, ni ajeni? So I'm Manuh. Hivi ndio unasikiaga ukiwa hapa. Yeah, so nimefurahi kukua hapa pia leo. And actually this is another dream come true. Me Set Apart Media, I think dreams tatu so far zime come true. Ya kwanza ilikuwaga ile ya Praise Makena, ya pili ilikuwaga ile ya kuhost show, ya tatu ilikuwaga now this today yenye pia nitakuwa naongelea leo. And so kanka microphone. Sawa. And so sasa today kile I'll actually like to share with all of us. Maybe hata ita take like 30 minutes or even less. Sijaandika karatasi, sina simu, siangalii mahali because I like actually to speak from a personal experience, kitu yenye mimi nime experience na kitu yenye naweza penda kushare pia. And so nikijiintroduce tena, Manuh, I'm a content creator. Mimi na creatigi content, nafanya videos and everything. And wow, hii story sijui tutaanzia wapi. I think naweza penda kuititle niseme there is a difference between being successful kwa hii dunia and being great. Hiyo ni kitu nilikuwa nasikiza juzi. Like being successful and being great. Because most of the time unaweza pata for those of us wenye wako shule, ukienda shule, uende shule, upate hiyo degree, upate hiyo diploma, ununue hiyo gari yenye unataka kununua, uanzishe biashara yako and everything, you're actually going to be successful. We tunakucount kama mtu mwenye ako successful. Because there was a certain kijana, the dad was alikuwa kwa deathbed, alikuwa anaenda kupass. And so kabla adae akaita huyo mtu wake akamwambia, "Kuja kuja sana," ile akimuongelesha akamwambia, akamuuliza swali moja, akamuuliza so acha tuassume anaitwa John, akamuuliza John, so unajua jina ya great grandfather yako? Hata ungeulizwa unajua jina ya great grandfather yako? Akasema hapana, mimi hata sijui jina yake. Akaambiwa yeah, that's the point because like ni ngumu msee ajulikane if at all hakuna kitu yenye alifanya in the world ama in the society. Lakini if at all in whichever area God amekuweka, kama wewe ni mtu wa kushona beads, kama wewe ni mtu wa kufanya kitu fulani, even your great grandchildren watakuwaga wanasemaga kulikuwaga na Lucy Empress. Wakiulizwa wanasema Lucy Empress because of something that you actually did in the place yenye God alikuweka. And so actually that's why nilikuwa naongelea about being successful na kukua great. And so ukipata hiyo certificate ya shule, ukipata hiyo job umeanzisha yako, ama umepata hizo pesa ulikuwa unataka, you are actually not great, you are actually successful. But now being great you actually need kuserve kwa area yenye God amekuita. And so nakumbuka for me, hii time yenye corona ilianza, shule nilienda shule nikafanya mass communication diploma, alafu nikaingia degree nikafanya semester moja nika drop out. So since 20, like 2019 sijakuwa shule since like 2019, kwa sababu ya story ya fees na kila kitu. So actually going back kidogo, nakumbuka kuna watu wenye tulimaliza form 4 na wao kwenye tunakuaga church, kuna wenye tulimaliza form 4 na wao. And so tukiwa hapo, mi sometimes tulikuwa tunaendaga tunasaidiana kubeba hizo speaker, tunaweka, tunaenda tuna set kila kitu. Alafu venye KCSE imetoka, kila mtu ako na ma A zao, kila mtu B, mimi nilikuwa na C minor. And nakumbuka actually kila msee alienda campus, wote wameenda campus za Nairobi, wameenda za kila mahali, Manuh amebaki hapo. Na nilibaki hapo for actually almost 5 years. Nimebaki tu hapo tu. Watu wanashangaa, Manuh kwani uendeleagi? Watu wanaona tu uko tu hapo tu. So most of the nakumbuka nilikuwa nashindaga nikiambia God, Mungu, kwani na venye nimebeba hizi maspika zote kila saa na kufanyaga kazi huko, kwani Mungu nionagi? So I used to feel, nilikuwa feel vibaya sana. And so sasa venye nilikuwa nasema time ya corona last year, corona ikaanza and nilikuwa nimeanza YouTube channel yangu. There's a YouTube channel, but then you can go check out later, inaitwa Life Probe, Life then Probe, Life Probe. And so nilianza YouTube channel together with a friend of mine because we love creating content. Me like kila not hata hii I'm recording because whatever I do is actually content. And so tukapatana na best yangu fulani tukasema, let's start a YouTube channel so that we can also inspire other people, because personally mi nafanya spoken word, yeye ni rapper. Na tukienda church tulikuwa tunaonaga, kila saa tukienda waite presentation, Manuh ndo anatokea ama ni Fred anatokea. And so we decided to come up with a channel so that we can also inspire other people. And so time corona imeanza last year, I was still doing the YouTube channel. Then a friend of mine wako na shule It's a private school iko mahali hapo free area. Akaniita akaniambia, "Manu, uko available? So unaweza taka ukuje nikupatie kazi fulani, wewe ufanye kazi hivyo." Nikasema sawa, juu hakuna venye pesa inaingia. Mimi nikaenda nikaanza kufanya kazi. And so sasa kwa hiyo shule kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa like mimi ndo nilikuwa accountant, mimi ndo nilikuwa admin, mimi ndo nilikuwa secretary, mimi ndo nilikuwa bursar, mimi ndo nilikuwa like nilikuwa nafanya kazi kama tano, na bado mimi ndo nilikuwa technician wa kuconnect makamera za watoto, kufanya zoom na kila kitu. So job nilikuwa nafanya, yeah, walikuwa wanatulipa hivyo. Sitaki kusema kama ni mbaya ama ni mzuri, but walikuwa wanatulipa. But now ilifika point, that is May, ikafika June, kazi ikaanza kukua sasa intense, kwa sababu uko kazi from Monday to Saturday, uko free Sunday peke yake. Yet inside of me hakuna kitu, kama kuna kitu yenye huwa naota nayo ni kucreate content. And so ilifika mahali nikaanza ikakuwa hata hakuna time. So ikakuwa sasa time yenye tu niko nayo nafanya tu kazi huko, hakuna time ya kufanya what I love. And so ikaendelea hivyo, ikafika around July, mi nikafeel hapana, the passion yenye niko nayo ya kufanya videography na kufanya content ikaanza kuitana from inside huku. Sasa nikasikia huku ndani, like me every time nikiingia job, kitu ya kwanza nikienda nikalia hiyo computer hivi, sababu nilikuwa nakalia hiyo computer, uko na simu zapo inapigwa simu ya M-Pesa, kazi ni kureceive simu. So nikikalia, kitu ya kwanza mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa naenda nafungua YouTube the first thing. So the first thing kwanza naenda naangalia content zenye nimecreate, naangalia wasi wengine wenye na admire vitu kama zao. So that's what I used to do. Alafu ukiona boss amekuja, unatoa hiyo tab unaweka tab ya kazi haraka haraka. So hivyo ndio nilikuwa nafanyaga kila, so nilikuwa nimefungua tu tab zote mbili hivyo, kwa sababu as much as I'm trying to actually do this job ndo nipate do, bado kuna hiyo what I want to do, my passion hiyo ku create content. And so mi nikaanza sasa kuambia, nikaenda siku moja nikaambia buda yangu, nikamwambia, "By the way, dad, mi kazi nitakuja kuquit." Ati quit? Wah! Naambia hivyo kwanza inabidi kwanza umesahau hiyo story. Tena some weeks later na feel hapana. Nikaenda nikaambia masangu, "By the way, mom, hii kazi nitakuja kuquit kwa sababu what I want to do is actually to create content. Mi sitaki kufanya kazi just for the sake of doing it," kwa sababu napata mara mama anakuambia, "Hapana Emmanuel, unajua hapo ndo pesa inatoka, ukiquit hatutakuwa na pesa kwa hii nyumba nini." Ai, kuna venye masahau akikuongeleshaga unasikiaga hivi. Sasa inabidi sasa tu nimeendelea na hiyo kazi, but ikafika August, the beginning of August, I think sasa ilianza kuni affect kwa sababu each and every time I'm just thinking about my passion, ikaanza kuni affect, nikaanza kufeel like nikaanza tu nifikiria. Actually kuna ile ndege yangu nakujaga nayo, nikiendeshaga tu hiyo bike kila saa, mimi nilikuwa naendaga tu nikijiongelesha, nikiambiaga Mungu, "By the way, Mungu, hii kazi ujue hii kazi sipendi," kwa sababu like ilikuwa inanisumbua. So nilikuwa naongeleshaga Mungu, like tulikuwa na kesi na Mungu kila siku between kutoka home hadi ndo nifike job, naweza kuwa nimetunga like nimeshinda tu nikiongelea, naambia Mungu, "Hapana Mungu, ujue hii kazi mimi nafanya, lakini hii kazi sipendi." So ilini affect to the point that nakumbuka kuna siku I actually told my younger sister, nikamwambia na mjue in case sijui nini ilifanya nifikirie hivyo, lakini nilimwambia in case Manu akufe, mjue alikufaka kwa sababu ya stress ya hii kazi. Actually that's what nilimwambia, and it's actually hiyo ndio ilikuwa reality, kwa sababu I think Manu ni mtu mwenye ako hyper, najua anakuwaga hyper, oh, kurukaruka na kila kitu, such that I think hiyo ni shida ya watu wenye ni sanguine sana sana. Mtu kama ni sanguine, hata akiwa na shida, wewe unaona anarukaruka, unadhani tu ako sawa. So mimi nilimwambia mjue in case mpate Manu kitu mbaya ilifanyika, mjue ni stress ya hii kazi. So in August me I actually decided, nikaendea tu my boss mwenye ameniajiri, nikamwambia, "By the way, niko na shida fulani naweza taka kuona." Nikaenda, so ni nini? Nikamwambia, "I think this will be my last week at work. Mi naona my last month ya work. Mi naona nitatoka job." Anza kwa nini? Because I just want to go follow my dream. Mi nataka kwenda kufanya kile napenda. That is August last year. Actually tulikuwa tunakujaga hapa, ni time yenye tulikuwa tunafanya Bible study. Mimi nikamwambia me I just want to go do what I love. And yeah, so I expected him aniambie hapana wewe nini, anipea advice ingine inatoshana hivi. Akaniambia, "Oh, by the way, that is a good idea. Hey, it's actually good to follow your dream." Akani advice hivyo. So nikaona yeah, by the way, so kumbe naweza fanya. So mimi nika quit kazi the beginning of August, but sijaambia budangu na masangu. So tukaenda mwezi ikaisha. Sasa mwisho ya August ikiwa bakisha kazi siku mbili ama tatu ndo nikaenda nikamwambia, "Hey, by the way, niko na kitu ya kuambia. Sasa ile kazi mimi nisha quit."
Sasa hapo sasa ndio tukaanza discussion. Tuliongea hadi saa 6 usiku. Hati kwa nini umequit? Hapana, wapigie simu, waambie urudi. Mimi nikamwambia hapana. So nakumbuka actually we were talking with my dad, ako hapo na my mom. Tuko tu hapo. So my dad ndo ameniuliza hapana, waambie you are actually going to do hiyo kazi tena umalize hadi corona ishe nini. Sasa tulikuwa tuna argue. Mimi nawaambia hapana dad, me I want to create content. Dad, me I'm stressed about this. So tulikuwa tunaongea hivyo, ikafika mahali akaona na masangu ongei. Sasa budangu akamwambia, "Hey, we, siongeleshe kijana yako. Siongeleshe kijana yako mwambie." Hey, sasa Masangu napenda kitu yenye alisema. Masangu akasema, "Huyu tushamwambia, he is a grown up, wachana na yeye." Hey, venye alisema hivyo nilisikia vizuri, lakini nilishtuka bado. Kwa sababu now that is a challenge. Hiyo sasa ni kama amekuambia wewe ni mkubwa, sasa fanya venye unataka. So nilisikia vizuri venye aliambia budangu hivyo, lakini yeah, so hivyo ndo ilienda budangu sasa akanyamaza, hakuniambia kitu. So nika quit kazi. That is the time tulikuwa tunafanya Step Up gospel show hapo. Na sasa nimequit kazi, hakuna penye pesa inatoka. Tunakuja tu tunafanya show na kila kitu, tunaenda home, hakuna mahali pesa inatoka. Sasa the reason niliquit kazi ni because I just wanted to create content on YouTube. So hiyo YouTube channel yangu hapo ndo nimekuwa na create content and that is August. Mi nilikuwa actually nilikuwa najua I'm taking a risk. This is something about following your passion, kile nime experience kidogo. It's actually a risk unachukua because hapa kwa creating content hakuna ati Nasha ameniambilia Manu kuja nitakupea contract ya 50K ama Jeza ameniambia kuja utapiga picha. Hapana, na quit kazi nikijuaga like sasa nimejirusha mahali penye sijui hapo. Actually at that time hiyo August ndo ni quit hiyo kazi. Mimi tu nilikuwa najua, actually nilikuwa naambia Mungu, Mungu sasa ni wewe tu. Hapa mimi hakuna mtu mwenye najua hata kwa history ya film making na photography and everything, hakuna mtu mwenye mimi najua, it's just you. And so nikaquit kazi September, kufika Oktoba pesa ikakosa tena sasa. Ile yenye nilikuwa nimelipwa August, by September wiki ya kwanza imeisha. Kwa sababu nakumbuka venye hiyo yenye nililipwa nilinunua light ya kurecord, nikanunua light ya kamera, nikanunua ka microphone ka kurecord nayo kila kitu, nikabaki sasa sina pesa, niko tu na hizo equipments hivyo. Sasa nikasema sawa, at least hiyo mshahara ya mwisho nimeinvest, nimenunua hizi vitu. Hiyo ni September. So from October hata sikuwa na pesa, sikuwa na kitu yoyote. Sasa hapo ndo unaanza kukaa unafikiria ama nilifanyaga wrong decision. Singeachaga hiyo kazi. So hiyo ni October, November, December, January until now. Sasa kufikia Januari I think sasa hapo sasa Mungu akaanza ku come through sasa in a particular way. For example, there, actually funny enough, the same school yenye niliquit kazi wakanipigia simu like 2 weeks ago. Wananipigia simu wakaniambia, the director wa shule sana alinipigia simu, "Hey, Manu habari, uko available? Uko available ukuje kwa ofisi yangu, we have a meeting." Like unaona hata conversation imechange sasa, sio ile ya ati na usikose kuja kazi kesho. Sasa hii anakupigia simu anakuambia uko available ukuje kwa ofisi yangu, we have a meeting, I'd like to talk to you. Sasa ni ile nikamwambia okay, si uko available right now, I'm going to schedule my time. So nikamwambia so saizi si uko available, maybe on Monday mchana hapo I'll come. Yeah, so Monday mi nikaenda tukaongea naye akaniambia so I want you to do a video for us ya hii shule utufanyie documentary. So currently tunafanya document, already nishafanya video mbili za hiyo shule, tuna plan kufanya documentary ya shule mzima. Like nakumbuka kwanza nikirecord, I was recording last week on Monday. Tumeenda na cameras na kila kitu, nilikuwa nimeita best yangu moja, tumeenda hapo like kwanza aliita parade mzima, wanafunzi wakaitwa wakuje Manu wa record na ni shule iko na watu 850. Sasa mwalimu amewaambia yes I know, nakumbuka akiwaambia I know this is not a normal parade but we have our friend here who wants to record you. Yani hii aliita shule mzima yani hadi nilikuwa na feel hapana, we hapana, usiwaite wote, ungeita wawili. Like I'm not confident in what I'm doing, lakini mi nikarecord na saizi na edit at the same time nikifanyaga hiyo, then another person tena akapiga tena akaniambia, by the way Manu, unaweza jua mtu yote mwenye anafanyaga video editing na videography? Nikamwambia haya, si ndio unaongea na yeye. Nikamwambia hey, I normally do that. Hey, unafanyaga hiyo? Eh, so tena nikaenda nikarecord na yeye yake. Another one ilinishtua ni actually leo because since ni quit na nianze sasa kufanya e content creation because I started, I remember there is wenye wanafuataga hiyo Life Probe, nilijichallenge, nikajipea challenge, nikajiambia sasa personally Nitakuwa na post video every day on my channel for 100 days. 100 days is the whole of February, March, because 30, 30, 30. February, March, April and the first 2 weeks za May. Huwa na post video for every day na post video. So hata ya leo nisha post. Leo ilikuwa day 4, nisha post. So nakumbuka there is a guy, a friend of mine, akona tour company. Hii kwanza amenipigia leo around 2 sasa. Akona tour company. Akanipigia akaniambia, so Manu, unajua on 14th hiyo time ya Valentine, napeleka watu tour. So unajua hiyo, nikamwambia yeye nimejua, nilikuwa nishaona. So sasa napeleka watu Masai Mara, it's on Friday, Saturday, Sunday, na we kuja nitakulipia. We tu uende uvlog, we tu kuja urecord, ufanye video yako ya YouTube, kuja tena. Sasa hiyo sasa ni next weekend, of which sasa if at all, sasa I think actually the reason nimeshare hizo zote is just to show us if at all ningekuwa nimejilimit niseme hey, at least hapa napewa ka 10K, acha tu nikae hapa, sitaki kurisk kuachilia haka ka pesa. Kama ningekuwa nimejilimit bado ningekuwa tu nalipago tu hapo, lakini because I took that risk na nikaambia Mungu, Mungu sasa wewe fanya venye unataka. Sasa hizi sasa unaona God anaanza ku come through in vitu zinafunguka funguka hivyo. And now just now from that testimony, what hiyo is life story yote kile naweza taka kushare. Hata nilisema on my channel juzi juzi, speaking about your dreams, like unaona vision yako Manu ama anyone here, vision yako unaona ile yenye unakaga chini hivi unajifikiria life yako, maybe unajiona mi najiona nikifungua place ya PS tao ama mi najiona nikinunua ile pikipiki fulani, ama najiona niko na kavits kangu nimekaeka kwa wasili, ama najiona nikiwa na earn maybe sijui 10K per month. Hiyo yenye unaona kwa mind yako, that is actually a preview of what you are actually capable of doing. Anything, your dream ama your vision, penye ile yenye unaona yenye like unaona pale mwisho, the end of thinking hapo penye akili yako hapo inaweza fika, that is actually a preview, that is what you are capable of doing. So if at all wewe unajiona ukiwa ukibeatbox kwa, for example, hii team yenye huyu Joe Biden alikuwa anakuwa sweared in, kuna huyo dem mwenye alifanya spoken word hapo. Una imagine that lady anafanya spoken word, dunia yote inamuona hapo. So if at all unajiona ukifanya beatbox mbele ya prezo wa America ama dunia yote, ama unajiona kwa America's Got Talent doing umetengeneza beats umepeleka America's Got Talent, hiyo yenye unaiona kwa akili yako, that is actually what you are capable of doing. Hiyo ndo God amekuwekea. So it depends with you how big do you actually dream, because for me actually huwa najichallenge in that way. For example, just one thing yenye nafikiria saizi, I think tumesikia about the Oscars nomination. Nasikia, oh, Lupita Nyong'o ameshinda Oscars. Mine is actually to host the Oscars. Hiyo ni just one of them. Like to host the Oscars. Hiyo ni kitu huwa naiona kila siku mimi nakuaga na mkutano mimi na Manu wa kioo. Tunakuaga kwa kioo. Tunakuaga na mkutano every day. Mimi huenda kwa kioo kila siku. Na huwa na rehearse, nimekuaga nikirehearse hiyo Oscars. Like venye nitafanya kwa Oscars, acha nifanye kidogo kile ni rehearse. And so hello guys, welcome to the 93rd Oscars nomination. I'm actually so proud to be your host for today here at the Oscars, and we are so happy to actually have our beatboxer for today. Yes, our beatboxer Jimmy Jami from Kenya. He's actually here. Let's give him a round of applause. Yes, let's applaud. Yeah, Jimmy Beatbox. Yes, and also we have Vero from Kenya. Hey, she makes beads. Okay, yeah, ako ni kadogo tu. Like nimekuaga nikirehearse for already, nimekuaga nikirehearse for your Oscars because mi najiona nikihost your Oscars and among many. And so for you, like challenge your mind, because nakumbuka actually the time niliquit hiyo kazi, ile kitu mimi nilikuwa niliambia budangu na nikajiambia pia, I want to invest on my mind. Like nataka kuinvest on my mind, akili yangu, how much can I think? I want to earn from what I can actually, like akili yangu ndo itanilipa sasa. Nikilala njaa akili yangu haijanifanyia kazi. And another person actually said, for him ama for us, we are actually supposed, you don't work for money. Haufanyi kazi ndo upate pesa. You don't work for money. You think ideas, then hizo ideas ukiziactualize ndo zitakupea hiyo pesa. Idea yoyote tu yenye utafikiria, kama ni idea ya kuuza avocado, kama ni idea ya kutengeneza kitu yoyote, hiyo idea ukifikiria hiyo idea, hiyo idea ndo inafaa ikulipe.
And so for me it's just to tell us about our vision and about dream yako. That is the I think actually hiyo ndio inakuwaga my favorite quote. Your dream is just a preview of what you're capable of doing. And so wherever unajiona kwa akili yako, hiyo yenye unaona kwa akili yako, hiyo ndo hapo ndo sijui kama unaelewa venye sasa naiona, like hivyo ndo naweza taka unai visualize. Na something else is about your gifting yako. Kama God amekupatia gifting ya kuongea mbele ya wasee, like for me, mi hata singewahi dhani ati naweza kuja kuongea mbele ya watu hivi. Actually hata video yenye nimepost kwa channel yangu leo ilikuwa video about today venye nakuja kuongea hapa. Nilisema, "Oh yes, and so guys, one of my dream came true," nini, because nakuwa na ile vision book, nakuwa na kitabu yangu. Tunaweza fungua Bible, Habakkuk chapter 2 verse 2. Anyone mwenye ako na Bible karibu. Habakkuk 2:2.
Write this vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not tarry.
Surely. Yes. Yes, hiyo Habakkuk chapter 2 verse 2. Actually hiyo ndio inakuwaga ile nini yenye huwa naifikiria pia sana. Like hiyo vision yako. Vision yako you actually need to have it written down. I know most of us tuko na hizo vision, lakini uko nayo tu kwa akili, hujaiandika mahali. Unajua bana mi najua vision yangu, najua kile nataka. Najua when I grow up I want to become. I think actually me when the first thing nikiwaga primary nilikuwa nasemaga when I grow up I want to become a pastor. Hiyo ndio ilikuwaga ya kwanza. Nikaenda primary, sijui nikafanya nini primary, I wanted to become a doctor. Nikaangalia handwriting yangu nikaona ni mbaya. Doctor nikaona chemistry ni mbaya, then I wanted to become an architect, ndo nikaona handwriting ni mbaya, siwezi chora. So sasa ndo nikasema I want to become a journalist. But I believe all of us, I think most of us tumekuwaga na hiyo I want to become a what, a what, a what. Like your vision yako, you actually need to have it written down mahali. Kama Bible imesema Habakkuk chapter 2 verse 2, you actually need to have it written down, because last year hiyo around January hapo nilikuwa nimeenda Nairobi, nilikuwa nimepata scholarship fulani ya kwenda kufanya mambo ya film production. So nilienda for 3 months, January, February, March. And so nilikuwa naishi Kawangware, kanyumba tu, kanyumba kasingo tu hivyo, nilikuwa nakaa hapo peke yangu. Sasa nikiwa hapo nakumbuka kwanza niliziandikaga nikiwa kwa hiyo room. And so nakumbuka each and every time before niende my classes, kile nilikuwa nafanyaga nilikuwa nachukua hiyo kitabu. Nimeziandika, nachukua hiyo kitabu. Nikishamaliza devotion yangu nachukua kitabu naambia Mungu, haya Mungu tuanze, uko ready? Haya sawa. Tuanze. Nazisoma. There is actually something you can unaweza iandika chini ama utaenda Google. There is actually something inaitwa law of attraction. Venye kuna kuwaga na law of gravity, law of what, there's something inaitwa law of attraction. Law of attraction is like, unaona kile unaongea, like unasema mimi I am a millionaire, mimi nitakuwa na hiyo gari, nitakuwa na hiyo jeep. Watu wa jeep wako wapi? Nitakuwa yeah, like you speak what you actually want into your life. Ukispeak, you actually attract it. Like it's a law yenye imekuwa proven and it actually works. And so mimi nilikuwa nimesoma kuhusu law of attraction, nasema okay, sawa, acha jaribu hii story ya vision kidogo. So mimi nikaziandika chini, nilikuwa naisomaga kila siku. God, I want to be, one of it ilikuwa ya leo. God, I want to be called somewhere to minister and inspire people. I want to be an inspiration to people. I want to be called to speak in events, in big events, in small events. I want to host the Oscars. I want to do spoken word in different, like nilikuwa nasomea God hivyo. So God, me, I want to do this, I want to do this, I want to do this. And by right now venye tu nimesema, like sasa nimekuwaga nikienda nikizitick. Sasa kama leo asubuhi nilichukua hiyo kitabu nikasema sasa hii ya kwenda kuspeak in events nikaitick. Hizo zingine zimebaki tu ziko tu hapo. Sasa naendaga tu asubuhi naambia haya God, ujue haya hizi tumeshamalizana na wewe. Sasa kuna hii God, so God, I want to do this, I want to do this. Like when you actually write your vision down every time ukiamka, hata ukiweza kuna wenye sasa wanaiwekaga kwa board. Wanaiweka mahali penye ukiamka that is the first thing unaona, ama unaiweka kama screen saver kwa simu. Ukifungua tu simu hivi unaona he, enyewe kuna hii gari nafaa kununua. Hiyo that will even push you to like itakupush work on it kabisa. So ensure you have your vision umeiandika chini. Like another thing hata nilikuwa na learn, Iandike na hata uidescribe. Kama ni gari una describe, unaiandika na unaidescribe. Hata ukiweza unaweza download picha ya hiyo gari yenye unataka. Download hiyo picha uiweke hapo kwa hiyo vision book yako ama hiyo vision board yako. Kama ni whatever it is, whatever, kama ni nyumba unataka nyumba ikuwe na swimming pool huko juu, ikuwe na garage, sijui iko na lift na ni nyumba yako. And like write venye unataka. Ndio maana imesema write it plain, write it plain kabisa. And so whatever it is you want to achieve, write it plain, think big. Usijilimit kwa akili yako. Hata ukiandika hiyo vision usijilimit, we fikiria the farthest you can think, just think. And something else is niyo tu, I think mine is just to challenge us, kutuambia just take that risk. Mi sikuambii itakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Utaanza, mimi nilianza, hata si nilianza, hata saa hizi bado I still struggle with getting people to watch my videos. Bado I still struggle, bado I have those low, bado hizo low moments bado zinakuaga. Unakaa hivi umeona yenyewe Mungu, mimi niliacha kazi nikakuja kufanya hii video na inapata 10 views kwa wiki mzima. Unafanya kitu, maybe ni hiyo biashara yako ulianza ya beads, umetengeneza beads, umezunguka tao, hakuna mtu mwenye amenunua. Ama saa zingine because unapata most of the time unaweza kuja kuelezea mtu dream yako, je, unaenda unaambia mtu, unacheki mi I want to do this, I want to do this. Unaweza kuwa unaelezea Jimmy hapa dream yako, lakini yeye hawezi get because hiyo gift God hakuweka hiyo gift ndani ya Jimmy, aliweka hiyo gift ndani yako. So unaweza jaribu kutu enforcea sisi hiyo gift yako, unatuambia, unashangaa kwani I'm getting dream yangu, hii gift yangu. Like, sisi hatuwezi get because God hakuweka ndani yetu, aliweka ndani yako. So wewe ndio una feel. And I think that is actually the same thing mimi nilikuwa na feel hiyo time. Like nashangaa kwani budangu asikii mi hii kazi inani stress. Kwani hawaoni mimi nataka ku create content, hawaoni mimi hii ndio kitu yenye nataka, wao hawaezi ona. Actually rafiki zako you'll actually, hata mimi hii saa hizi venye nimesema I'm doing videos for 100 days. Kufanya video kila siku for 100 days si rahisi. Kuna watu wameniambia Manuh uko serious, huwezi fanya 100 days. I remember the previous one nilifanya for 30 days. Nilikuwa nafanyaga, nilikuwa push ups, nilikuwa nataka kutoshana Jimmy lakini nikakataa. So nilikuwa nafanyaga push ups for 30 days na watu waliniambia hapana, huwezi fanya video, YouTube haiwezi kulipa kwanza. Even my dad yeye mwenyewe hakuwa anaelewa ati venye nitafanya hapo content. But I remember there is a time, my dad is a pastor, he's a mission, hata sasa ako huko Marsabit. Anahubiri huko Marsabit. Siku moja akanitext akaniambia, "Emmanuel, you know, when I was growing, but then naitwa Emmanuel, Manu ni Emmanuel. When I was growing up, I wanted to become a radio presenter and a TV presenter, but I'm glad God is doing that through you." Like initially yeye ndo alikuwa ananiambia, "Manu, hii ni nini? Ati unaenda kufanya kazi ya media? Hapana." Like yeye hakuwa anaiona, lakini I think with time sasa God alikuja tu akamfungua akili sasa hata yeye aka connect na the same vision. And so as we conclude is just to say be ready to take that risk. It's not going to be easy. Watu watakuambia haiwezekani, resources utakosa. Usigoje na mi siwezi ambia okay, siwezi taka kuambia mtu ati sasa Jumanu ameongelesha leo, kesho uende kuquit kazi yako. Hapana, usiquit kazi. Mi hata mtu akiniuliza kama Manu, Manu, sasa unamaanisha niende ni quit? Hapana, mi siwezi ambia mtu aende aquit kazi yake. Just listen to inside of you. What do you want to achieve? Wewe unataka kuachieve nini? We ni pesa, unataka ku earn pesa. Venye tu nilisema nikianza, if at all wewe unafanya kazi so that you earn pesa, if at all unataka kwenda campus usome electrical engineering so that ukuwe una earn pesa, you're actually going to be successful, but you're not going to be great. For you to be great is just, you have to be great in the area yenye God amekuweka. And so mi siambie mtu aquit kazi, usiquit kazi. Kuna watu wenye God amewaita wa serve, like wao wa work for people. Kuna watu wenye God amewaita ama ametuita to create hizo job opportunities. So just listen to yourself, talk to God, acha God akurevealia, kuonyeshe anataka aje na wewe, lakini usijilimit kwa kuemployiwa. Usikae hapo uko na macertificate zako, because hata mimi shule kwenye niko St Paul's, watu wenye wamefanya degree, kuna wenye wamefanya degree washa graduate. Mi degree nimewambia niko first semester hata saa hizi, since 2020 nilifanya tu semester moja, lakini saa hizi I'm able to do stories za media Na bado sijaenda shule, lakini stories za media sasa nazifanya vizuri and I'm able to earn from it. Lakini kuna wenye wako shule bado amepata hiyo degree, bado ana struggle huku nje. So it's a matter of you investing in your mind, as I said, so you can actually create that job opportunity. And yeah, thank you, thank you for being the my audience yenye imefulfill my dream. Hata hii naenda kuipost kwa channel yangu, nitasema this is actually, siku moja mkisikiaga Manuh, nitasemaga hizo siku za nikiwa hapo kwa Oscars nikisemaga, "Yeah, and I remember my first place ku speak ilikuwa in this group." Mjuage ni kamera, uzunguke hivi uonyeshe watu kamera, zunguka hivi. Nasemaga these are the people. But anyway, thank you so much and yeah, I pray that God atusaidie. We like unafaa kujiweka in a position that challenges you to bring out the best in you. That is the position unafaa kujiweka. Yeah, thank you, thank you so much.
Yay, let's clap.
Yeah.